Imedaiwa kuwa baadhi ya wazazi wamekuwa na tabia ya kuwaozesha wanafunzi wa kike kipindi ambacho wanasubiri matokeo yao, na wengine kuwaajiri katika kazi mbalimbali kama vile za ndani na hata zile za biashara, kitendo ambacho kimekemewa vikali, na badala yake wazazi wametakiwa kuwa na subira hadi watakapotimiza ndoto zao.
Na ndugu wazazi, leo tuna watoto hapa ambao baada ya mitihani yao hawatakuwepo katika mazingira ya shule, watakuwa majumbani kwenu. Hebu wasaidieni hawa watoto kuwalea, kuwaguide ili waweze kufanya mambo ambayo yanafaa. Isifike matokeo yanatoka, binti amefaulu kwenda form 5, naambiwa tayari wewe ulishapokea mahali, ni mke wa mtu. Hilo naomba lisijitokeze. Kama kuna mzazi anafikiria hivyo, hebu wasaidieni hawa watoto waweze kutimiza ndoto zao, maana katika kundi hili ninaloliona tunao walimu wa kesho, tunao madaktari wa kesho, tunao mawaziri, tunao marais wa kesho, kama ambavyo hawa tulionao wanasaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nyie wanafunzi, kwa kipindi hiki kilichobaki kuelekea mtihani, hebu jitahidini, msione sasa kwamba leo umegraduate unakaa unasubiri mtihani. Siku hizi zilizobaki zinaweza zikaibadili hata ile alama C ambayo ungeipata ikabadilika ikawa B au ikawa A.
Wazazi, hawa wanafunzi bado ni tegemeo la taifa. Hakikisha baada ya kuhitimu kidato cha nne usimuozeshe, usimwajiri katika mazingira yasiyofaa. Hakikisha unampeleka kama hajafaulu kwenda form 5 na form 6, basi mpeleke chuo. Vyuo viko vingi, vingine viko karibu hapa Geita, Chato, na vyuo vizuri vimesajiliwa na NACTE, mtoto anapata fani.
Baadhi ya wazazi nao wamekiri kuwa ni chanzo cha kutotimiza ndoto za watoto wao.
Sababu ya kwanza, pengine mazingira ya wazazi wao kuwa duni sana, na penyewe ni moja ya changamoto ambazo zinasababisha wanafunzi wasifike hatima ya masomo yao. Lakini cha pili, wanafunzi hawa wanashindwa kumaliza masomo yao kwa sababu ya vikundi mbalimbali ya vijana ambayo hayana mwelekeo zaidi wa kinidhamu.
Wazazi wanapenda kutolewa mahali, mwanafunzi ndo anapata nini? Haya vishawishi hivyo, mzazi anapenda kuchukua mahali.
Shule ya sekondari Bukwimba ni moja ya shule ambayo imekuwa ikifanya vyema katika masomo yake wilayani Nyang'hwale licha ya kukabiliwa na upungufu wa walimu hasa wa masomo ya sayansi.
Ya kimsingi kwenye shule yangu upungufu wa walimu wa sayansi uliopo tunaziba kwa kuajiri walimu wa muda, lakini kimsingi na upungufu wa walimu 8 wa sayansi ndani ya shule hii. Ya matarajio yetu kwa miaka miwili ijayo ni kupandisha ufaulu katika hali isiyo ya kawaida. Tuna mpango huo, tuna mpango mkakati mzuri. Nadhani mwandishi ikifika mwezi wa pili tuulizane. Shule inapokuwa na hosteli au bweni inasaidia sana watoto muda mwingi kutumia katika masomo. Lakini pia la pili, habari ya walimu. Vitabu nadhani vipo vya kutosha kwa sasa. Walimu wanapokuwepo wa kutosha hakuna tatizo, wanafunzi kufaulu ni lazima. Kwa si upande wetu kwenye mapungufu tunaajiri walimu wa muda ambao nadhani pia wanatusaidia kufanya hii kazi kwa uzuri zaidi.
Pamoja na hayo, shule imefanikiwa kuwa na taaluma nzuri, kwani imefanikiwa kufaulisha wanafunzi wengi kwenda kidato cha tano na vyuo mbalimbali nchini. Kwa mfano, matokeo ya kidato cha nne 2022, jumla ya wanafunzi 64 wamefanikiwa kwenda kidato cha tano na vyuo. Matokeo ya moko mkoa 2023, shule yetu imekuwa ya 15 kati ya shule 140.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.